Kumbuka kwamba kwa Afrika Mashariki mambo ni uchaguzi wa Kenya. Kwa Afrika naweza kusema na dunia nzima mambo ni uchaguzi wa Kenya. Mara baada ya kumalizika kwa zoezi la kupiga kura jana nchini Kenya, wananchi wanasubiri sasa kwa hamu matokeo ya uchaguzi huo. Mwandishi wetu Amini Mgeni anaweka bayana yale ambayo yanajiri kwa sasa huko nchini Kenya. Utakumbuka yeye amepiga kambi tangu dakika za lala salama za kampeni siku ya kupiga kura, na sasa yuko akituletea na kutupasha kwa kina yale yanayojiri huko wakati Wakenya wakisubiria tume itangaze matokeo. Bila shaka Amini Mgeni, kama unanipata, karibu kwenye Aridhio.
Asante sana Ana Mwasioke. Na hapa Nairobi navyoweza kusema leo walau hali ya maisha imeendelea kama kawaida na wananchi wamejitokeza kwa wingi, kana kwamba hali ile ya wasiwasi imeanza kuondoka. Na waliokuwa wanafuatilia vyombo vya habari vilikuwa vikitoa matokeo kulingana na vile ambavyo walikuwa wakiyapata ama wakiyachukua wao wenyewe, kwa sababu waliruhusiwa kuchukua zile fomu za urais katika vituo na kisha kujumuisha, na ndio walikuwa wanayatoa. Wanaofuatilia vyombo vya habari vya Kenya wanaona sasa hivi kwamba wameachana na zile takwimu na sasa wanaonyesha takwimu ambazo zinatangazwa rasmi na tume ya uchaguzi kuanzia jioni usiku huu. Na hivi ninavyozungumza tayari viongozi wa dini wanaliombea taifa la Kenya utulivu katika eneo la Boma hivi sasa, na hali iko kwa utulivu. Na hii leo ripoti zimetoka kutoka kwa waangalizi mbalimbali, ambapo katika Umoja wa Afrika Ernest Bai Koroma pamoja na COMESA wamezungumza kwamba mchakato umekwenda kwa aina yake na umekuwa na matokeo mazuri kwa hatua ya awali, wanangoja sasa hatua ya matokeo. Lakini pia kwa upande wa nchi za IGAD, rais mstaafu wa Ethiopia Mulatu Teshome naye ametoa tamko lake kwamba wameyaona yaliyofuatiliwa na kulinganisha. Lakini tulipata fursa pia wa jopo, kiongozi wa jopo la uangalizi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, rais mstaafu wa awamu ya nne ya Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini kwanza anatoa tathmini yake walivyoona na jinsi uchaguzi ulivyokwenda.
Tumeangalia kwa mfano na vituo vingi ambavyo ripoti ya watu wetu ni kwamba zile taratibu za kufunga vituo zilifuatwa. Kwa ndio maana tukasema kwa kweli, kwa maana ya ule upigaji kura, siku ile ya kupiga kura, wale Wakenya ambao walichagua kuitumia haki yao kupiga kura walitumia bila kizuizi na kura zao zime. Kwa tukasema, ndio maana nikasema kwamba kwa maana hiyo, kwa maana ya jinsi ilivyokuwa, tumeridhika kwamba Wakenya waliojitokeza kupiga kura wamepata nafasi ya kuchagua viongozi wao kwa uhuru. Lakini mchakato ule hauishi pale. Huko sasa zinakokwenda kutumwa nako kunaanza mchakato wa kujumlisha. Ndio nikasema kwamba katika ripoti yetu kwamba matumaini yetu kwamba wale huko kunakofanyika kujumlisha sasa yale maoni, yani ule uamuzi wa Wakenya ule utaheshimiwa, utazingatiwa na wale wanaohesabu. Moja, kwanza level ya transparency, yani uwazi. Uwazi ni mkubwa sana. Kwanza kwenye vituo, wawakilishi wa vyama, mawakala wa vyama, kila mmoja ameruhusiwa kwenda na smartphone. Sina hakika nchi zote zinafanya hivyo. Lakini sio tu hivyo, wakishajaza ile fomu ya matokeo, ile form 34A, 34A, na ikishatiwa saini, pamoja na kupewa ile fomu, anaruhusiwa kuipiga picha na kuituma kwenye chama chake. Naona? Na waandishi wa habari walioko pale wanaruhusiwa kupiga picha na kuzipeleka kwenye media center zao. Lakini yale matokeo yanakwenda moja kwa moja kwenye kituo, yanakwenda kwenye set, hapo kwenye IEBC headquarters. Na pale yanakwenda kwenye portal ambayo pia na mtu akitaka kwenda kuangalia pale anaangalia na kuchukua rekodi. Ndio maana KTN anasema hivi, huyu anasema hivi, anasema hivi, kwa sababu kila mtu amekwenda wakati gani kuchukua habari gani, Basi. Lakini wote wanazipata habari kutoka pale. Ni uwazi ambao sina hakika nchi ngapi Afrika zinafanya vile.
Ya mtazamo kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akisema hatua walizoziona, na kama ulivyoona hivi sasa katika vyombo vya habari wagombea wawili Raila Odinga pamoja na William Ruto ni 49 nukta kadhaa, 49 nukta kadhaa. Kwa hiyo mchuano ni mkali kweli kweli. Tume ya uchaguzi inatangaza hivi sasa, wakati huo wito kwa Wakenya kwa utulivu. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ana ujumbe huu kwa Wakenya.
Tulisema kwenye hotuba yetu kutoa wito kwamba bwana, tunaomba Wakenya wote, viongozi wa siasa na wadau wengine na wananchi, wawe watulivu, wasubiri matokeo. Na ni kwamba hata pale matokeo yatakapotokea, yatakapotolewa, hata kama sio vile ulivyoyataka, wasirudi tena kwenye ghasia. Wazingatie, watufundie njia za amani za kutatua changamoto zilizowakuta, yale yasiyowaridhisha. Sasa na bahati nzuri hapa mahakama zipo, na mahakama tulikwenda pale mahakamani pale, jaji mkuu ametuambia wamejiandaa kweli kweli, kama ndani ya muda mfupi tu wakiletewa yale mashtaka watayamaliza yote. Kwa sababu kwanza kama yale ya rais anatakiwa wakipokea mashtaka wayamalize ndani ya siku 14. Kwa hiyo watumie hizo njia za kisheria zipo. Wakitumia njia za kisheria, wakitumia njia za amani, Kenya itaendelea kuwa na amani.
Naam, saa 4 usiku huu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati anategemewa kujitokeza tena na kutoa sehemu ya matokeo ambayo tayari wameshaanza kujiridhisha na tayari mawakala wote kujiridhisha hatua kwa hatua, na ni kuelekea mwisho wa kuyatangaza matokeo yenyewe. Ana Mwasioke, hii ndio hali halisi huku Nairobi, lakini hali ikiwa ni ya utulivu.
Asante sana Amini Mgeni, bila shaka utaendelea kupiga kambi kuendelea kutupasha kile ambacho kinajiri, kwa sababu uchaguzi wa Kenya ni miongoni mwa chaguzi ambazo zina mvuto wa namna yake. Si wa Kenya peke yao wanaosubiri matokeo hayo, bila shaka Afrika Mashariki.